Wananchi wa mji mdogo wa Misigiri uliopo wilayani Iramba mkoani Singida wataja kukosekana kwa maji safi na salama ni sababu inayopelekea uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu mjini hapo, huku wakiiomba serikali kuwatatulia changamoto hiyo.
YOA TV tumeamua kupita kwenye baadhi ya vibanda ama sehemu za mamalishe wanazofanyia biashara zao, na hapa wanazungumzia changamoto kubwa ya ukosekanaji wa maji katika kijiji hiki cha Misigiri, kinawaathiri kwa namna gani katika biashara yao.
Kuna changamoto ya maji hapa Misigiri. Maji tunayoletewa na wanaotuuzia maji, maji yanakuwa ni machafu. Tunaweza tukatumia hayo maji yakatuletea madhara matumbo na kuharisha, hasa wanafunzi na sisi binafsi ambao tuko hapo wakazi wa hapa Misigiri. Serikali ituangalie kwenye swala la maji. Maji yatoke kwa wingi, tupate huduma za maji nzuri. Kuna wateja mwenyewe unaweza kukuta hana hela mfukoni kununua maji akanywa, anaomba haya maji ya kawaida ya kwenye chupa, anakuambia sina hela, anaomba maji tu ya kawaida. Unaogopa kumpa, unaweza kumpatia baadaye ikamletea shida. Kesho, leo na kesho hawezi akarudi tena.
Yaani kwanza tunapata changamoto asali ambayo inaweza ikasababisha labda kuumwa na tumbo pia, kwa sababu yanakuwa sio maji safi.
Maji hakuna. Maji yakiletwa ya mtoni hatuna uhakika nayo, ndio nakuja kupelekea watu wanaugua. Hata hivi tunavyoongea kuna wengine wako hospitali wamelazwa, wana changamoto ya kuhara. Inavyosemekana ni mazingira machafu, ni sana sana inatokana na maji. Serikali kama serikali, tunaombeni mtusaidie ili tuweze kujua changamoto hii ya maji itaisha lini, na hata kama ikiisha iendelee hivyo, sio kwamba maji yaishe leo kesho yapatikane, itakuja kutuletea athari zaidi ya hapo.
Tumeweza kufika katika mto wa Kiengang'ombe unaopatikana katika kijiji hiki cha Misigiri. Kilichotuleta hapa kikubwa ni kuja kuangalia upatikanaji wa huduma ya maji kwa wakazi wa kijiji cha Misigiri. Kama unavyoona nyuma yangu kuna kina mama wakifua, lakini pia kuna wanyama aina ya ng'ombe ambao wao wamekuja hapa kwa lengo la kunywa maji. Maji haya haya yanatumika katika shughuli ya kufulia, maji haya haya yanatumika katika shughuli ya kunywesha mifugo, lakini pia maji haya haya yanatumika katika shughuli za wanadamu, yani kupikia, kuoshea vyombo na shughuli zingine za kibinadamu. Hii imetajwa ni sababu mojawapo ya uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika kijiji hiki.
Tunakuja mtoni kufua. Maana huko majumbani hamna maji. Tunachota maji ya kupikia huku mtoni, kufua tunafua huku mtoni. Misigiri kuna ugonjwa, mlipuko. Watu wanaharisha na kutapika kwa ajili ya maji tu, hamna lingine, ni maji tu haya tunayotumia. Si salama wala si safi.
Kweli adha ya maji, changamoto ni maji. Maji yanapatikana kwa shida, mabombani maji hayatoki, ndio maana tunakuja mtoni kuchota maji, tunaanza kutumia kupikia haya haya na kunywa haya haya, ndio maana yanatuletea shida. Kiukweli changamoto iliyopo sasa hivi kuna mlipuko wa kipindupindu. Unaona wewe mwenyewe maji haya tunachangia mifugo, watu wanaoga humo humo, haya haya tunachota, tunaenda kupikia, tunakunywa. Ndio maana tunaona changamoto kama hivyo.
Lakini diwani wa kata ya Ulemo Peter John Peter ametoa rai kwenye mamlaka zinazohusika na usambazaji wa maji safi na salama kuhakikisha wanarekebisha mifumo ya maji ili wananchi waepukane na adha hii ya maji.
Kipindi hapa cha nyuma kidogo tulipata changamoto ya mota. Mota iliungua, kwa maji ya kutoka kwa kipindi kidogo, na ikapelekea inawezekana wananchi kuchota maji kwenye madimbwi. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa vyombo vinavyosimamia huduma hizi za maji ziwe zinachukua hatua ya haraka pale ambapo kunatokea changamoto aidha ya kimiundombinu ili kuweza kunusuru hali hizi ambazo zinajitokeza. Maana maji yakikosekana kwa muda mrefu, basi wananchi wanaenda kuchota maji kwenye madimbwi na wengine hawana uzoefu, hawaoni umuhimu wa kuchemsha. Hiyo ikitokea changamoto ya miundombinu, basi wataalamu wetu ikiwepo bodi ya maji pamoja na RUWASA watusaidie kutatua ile changamoto kwa wakati, kwa sababu kata hii tuko barabarani, kijiji hasa kijiji cha Misigiri kipo mjini, watu ni wengi, hakuna mtu anayetumia maji ya kwenye madimbwi. Kwa hiyo ikitokea maji ya bomba yamekata, ndiyo changamoto inajitokeza.
Gloria Andrew, yeye ni mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Iramba, ametoa rai kwa wananchi kutokutumia maji bila kuchemsha. Huyu hapa anazungumza.
Kuchemsha maji ya kunywa. Watu wote, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye biashara, iwe hata wale wanaoenda kuchunga ng'ombe porini, akiondoka aondoke na kichupa chake cha maji ya kunywa. Hakikisha anachukua maji nyumbani masafi aende nayo. Tuepuke kunywa maji ambayo hayajachemshwa.
Kuna wengine walikiri kwamba kweli walikuwa wanakunywa maji ya bomba. Yale maji ya bomba pamoja na kwamba tuyawezekana saa nyingine yamewekewa dawa, lakini tusijiamini sana. Kuna mazingira sehemu nyingi yanapita. Kuna sehemu yatapita utakuta labda bomba limepasuka, uchafu utaingia, kwa hiyo maambukizi yanaweza kuingia. Kwa hiyo tuhakikishe maji ya aina yoyote, ukichukua maji kunywa mwananchi yoyote, hakikisha umejiridhisha yale maji ni safi na salama. Manake nini? Yamechemshwa vizuri na yamechujwa na yakawekwa kwenye chombo maalum kisafi.
Tunapokuwa tunatumia vyoo vyetu, basi tuhakikishe tunanawa kwa maji tiririka na sabuni, lengo kuzuia maambukizi ya magonjwa kama kuhara na kipindupindu.
Taarifa zilizotolewa na mganga mkuu wilaya ya Iramba mapema wiki hii zilisema kwamba takribani wagonjwa 11 watu wazima waliripotiwa wakiwa na ugonjwa wa kipindupindu, wanafunzi 30 wa shule ya sekondari Kizaga, huku akiwataka wananchi waonapo dalili za mgonjwa wa kipindupindu kumwaisha katika vituo vya huduma za afya na kutoa taarifa katika serikali ya kijiji.
Lakini pia ikitokea mtu akaona kuna mtu yote ukimwona ana tatizo la kuharisha na kutapika wakati wowote sehemu yoyote ile, hakikisha yule mtu mkimbizeni kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, lakini pia mtoe taarifa kwa uongozi wa kijiji, uongozi wa kata, uongozi wa mtaa, uongozi wa kitongoji, ili tuweze kujua lile tatizo liko sehemu gani. Kama lipo kweli tutaliondoa.
Nipo katika soko kuu la kijiji cha Misigiri hapa ambapo usafi umekwenda kufanyika siku ya leo. Viongozi mbalimbali pamoja na wananchi wameshiriki katika zoezi hili la usafi maeneo haya, lengo likiwa ni kutokomeza maambukizi na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao umekuwa ukitajwa katika maeneo haya ya kijiji cha Misigiri. Viongozi mbalimbali wameweza kuzungumza. Mimi ni Usia mwana wa Emmanuel, usiache kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Asante.